Familia 30 katika mtaa wa Kiptenden, eneo bunge la Kuresoi katika kaunti ya Nakuru zililazimika kukesha kwenye kibaridi kikali baada ya moto kuteketeza makazi yao. Mwanahabari wetu Geoffrey Nyongesa anakuletea taarifa hiyo pamoja na zinginezo nyingi kutoka majimboni.
Inadaiwa zaidi ya nyumba 10 ziliteketea mtaani humo, huku mali ya kibiashara ikigeuzwa kuwa jivu na kuwasababishia wafanyabiashara hasara ya mamilioni ya pesa. Kiini cha moto huo bado kimesalia kuwa fumbo, huku uchunguzi ukianzishwa kubaini kilichojiri. Sasa wenyeji eneo hilo wanaitaka serikali ya kaunti ya Nakuru kuingilia kati kuwasaidia wahanga wa janga hilo.
Maisha kwa sasa iko chini kwa sababu vitu vyote ziliungua, hakuna kitu ambacho tunaanza nacho maisha kwa sasa.
Maafisa wa polisi katika eneo la Kiambaa, kaunti ya Kiambu, wamemnasa mzee wa miaka 84 anayehusishwa na ulanguzi wa pombe haramu eneo hilo. Kulingana na polisi, mzee huyo alikamatwa wakati wa operesheni ya biashara haramu ilipokuwa ikitekelezwa na maafisa wa usalama. Pombe ya zaidi ya shilingi milioni 200 ilikamatwa kwenye operesheni hiyo, huku mzee huyo akizuiliwa kwa uchunguzi zaidi. Operesheni hiyo inatekelezwa baada ya naibu rais Rigathi Gachagua kutangaza vita dhidi ya pombe haramu kaunti ya Kiambu.
I would like to confirm that today we have been able to confiscate and also recover various types of illicit drinks. They include Jambo Ice, also Chang'aa, as you can see here.
Serikali ya kaunti ya Kirinyaga imeanzisha msako dhidi ya wale wanaokiuka sheria ya utupaji taka eneo hilo. Kulingana na maafisa wa afya kaunti hiyo, utupaji taka kiholela umekuwa kero kwa wakazi, huku hofu ya mkurupuko wa kipindupindu ikitanda miongoni mwa wenyeji. Kwenye operesheni hiyo, watu wawili walikamatwa wakimwaga maji taka kwenye mito Thiba na Nyamindi, huku wakazi Kirinyaga wakitakiwa kuchukua jukumu la kulinda mazingira ipasavyo.
We have some business premises that have discharging directly their wastewater into the river, contrary to regulations on environment.
We have embarked on cleaning our rivers, that is from the river Thiba, Nyamindi, and all other particular rivers that are within Kirinyaga County.
Vijana katika kaunti ya Nairobi wameonywa dhidi ya kujihusisha na mapenzi ya jinsia moja. Kulingana na mbunge wa Westlands Tim Wanyonyi, hatua ya mahakama kuhalalisha kundi la LGBTQ ni kinyume cha maadili ya Kiafrika, huku kundi hilo likilenga kupotosha jamii kwa jumla.
Na ile mmeona what Supreme Court said recently, that is just a tip of the iceberg. That thing is very much within us and we must rise and protect our children. Hiyo sio mambo ya Mungu. Mungu created man and woman and united and blessed them, si ndio? There's no way a man and a man or a woman and a woman can have a union because you cannot procreate.
Geoffrey Nyongesa, NTV.
What?